Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi katika imani, Nabiyullah Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa namna ambavyo alivyokuwa anaishi kwa upole pamoja na masahaba wake, basi masahaba walikuwa na kawaida ya kumwendea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kumuuliza maswali mbalimbali. Angalia Uthman, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala, na swali nataka kukuuliza. Mtume wa Allah tabaraka wa taala akamwambia, karibu uliza. Angalia sahaba alivyouliza swali la msingi kabisa, akamwambia, ya Rasulullah, mimi idha dakhaltu fi sala, mimi nikiingia katika ibada ya swala, basi najiwa na mawazo mbalimbali, najiwa na fikra mbalimbali, na hilo ndio jambo kubwa kabisa linalowaathiri umma wa sasa hivi jamani. Yaani sasa hivi watu wengi tukiingia katika ibada ya swala, basi tunakuta ile katika ibada ya swala ndio sehemu pekee ya kufikiria, mawazo yanakuja mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wakishaingia katika swala, Allahu akbar, basi unakuta kama kuna kazi ambayo aliiacha, basi ndio anafikiria muda huo. Basi jambo hili ni kuambie kwa wewe ambaye uliyekuwa na tatizo hili, angalia na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ambavyo alivyomjibu sahaba wake akamwambia, ukihisi namna hiyo basi tambua huyo ni sheitani anayekushawishi kuwa na fikra namna hizo, kwa sababu ya kupunguza ubora wa swala. Yaani ukikuta unafikiria katika ibada ya swala, basi tambua wewe ni sheitani ambaye amekuja kukufanya uwe na mawazo mbalimbali, ili swala yako ipungue ubora, ili swala yako ipate kuharibika. Sasa kwa wewe ambaye unakuwa na fikra katika ibada ya swala, dawa yake ni nini? Pale ambapo utahisi fikra zinakujia katika ibada ya swala, dawa yako ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa maelezo kipindi unasema a'udhu billahi tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo tu basi fikra zote zinaama na zinapotea moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, sisi chaneli yetu tunaendelea kutoa faida mbalimbali ambazo zinazohusiana na masala ya dini na fiqhi mbalimbali, ili mradi tu kama chaneli yetu inavyojieleza. Nuru TV maana yake ni kukuweka nuru katika kufahamu mambo mbalimbali ya kidini. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kucomment, kuwapa nguvu watu ambao wanaotoa darsa mbalimbali. Ukiwa nami Sheikh Salum bin Abdulmajid katika kukupa faida mbalimbali. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.